Siku moja tu baada ya bomu la kujitengenezea kupatikana limewachwa kwenye matatu moja mtaani Kariobangi, mwanahabari Hussein Mohammed aliuzuru mtaa huo na kupokea maoni ya wakazi wa eneo hilo waliosema kuwa kuna haja ya kuimarishwa kwa usalama kote nchini. Haya yanajiri huku bomu jingine likilipuliwa huko Rongai, kaunti ya Nakuru.
Ni hapo jana ambapo begi moja iliwachwa kwenye matatu moja mtaani Kariobangi na maafisa wa polisi kutoka kitengo cha bomu kufika mtaani humo kufanya ukaguzi wa vifaa vilivyokusudiwa kutumika kama vilipuzi na athari ya madhara ambayo yangelitoka iwapo bomu hili lingelipuka. Kwa mantiki hii tulitaka kupata maoni kutoka kwa wenyeji wa eneo hili kuhusu usalama wao na iwapo kuna suluhu ya kudumu katika masuala haya.
Wanatake advantage wale wanafanya kazi ya kuteka hizo bomb, lakini wengine wanagojea ile confusion, sasa nao wanaingia kwa kazi yao ya kupola watu.
Hata asubuhi kuna walia ya gari pale, wale abiria walikuwa huko ndani wakashuka wote, wakasema kwanza aangaliwe hiyo bagi ni nini iko huko ndani.
Tunaweza taka security kiwe beefed up.
Hivyo basi tuliabiri mojawapo ya matatu na ili kuweza kupata maoni ya abiria na mikakati ambayo wangetaka serikali itekeleze.
Watu wana serikali inafaa iweke security sana. Unaona kitu kama hiyo inaweza ua watu sana, na inaweza bomoa nyumba, mtoto wako karibu akufe, na wewe ndiye atakuwa president kesho.
What is there, let the ministry which is concerned with internal security at least or impact some rules. At least tukuwe na security in every place where we are.
Sasa si serikali wamulike hawa watu wanatengeneza hizo vitu. Sababu sasa hata mimi ninasituka.
Na hata kabla hali hii haijatulia, maafisa wa polisi kutoka mjini Rongai, kaunti ya Nakuru, mapema hii leo walinasa bomu la kutengenezewa almaarufu IED katika shamba moja huko. Ni jambo lililopelekea kwa wataalamu wa mabomu kutumwa eneo hilo ili kulitegua bomu hilo. Kinachosalia vinywani mwa Wakenya wengi ni je, tuko salama kama raia na taifa kwa ujumla? Baada ya masala ambayo yamekuwa yakitendeka katika mitaa hii ya mabanda, kauli mbiu kwa wakazi wa eneo hili ni maafisa wa polisi kuongezwa na kuweza kutekeleza wajibu wao vilivyo. Hussein Mohammed, KTN Leo, Kariobangi.